Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki kizuri cha makala za kilimo na ufugaji. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda na leo nimeweza kupata fursa ya pekee kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo mbalimbali katika hasa hususan katika sekta ya ufugaji, na niko hapa katika shamba la ng'ombe hapa katika maeneo haya Turiani. Tupo hapa na mzee Erasto ambapo utaweza kujifunza mambo mbalimbali, hasa leo tutajikita kwenye ufugaji wa ng'ombe hawa wa maziwa, na nimkaribisha hapa mwenyeji wangu mzee Erasto ataweza kujitambulisha, lakini pia ataweza kutueleza hasa yeye anahusika na nini hapa katika shamba hili la ng'ombe. Karibu sana mzee Erasto.
Asante mwandishi wa habari. Kwa jina naitwa Erasto Ndeuka kama ulivyosema. Niko hapa ninaendesha kampuni inaitwa Kigobe Farmers Center. Mimi ni mkurugenzi wa hiyo kampuni, na hapa tunahusika zaidi na swala la uzalishaji wa ng'ombe wa maziwa.
Ndio.
Tunafuga ng'ombe wa maziwa na pia tunachakata maziwa kwa ajili ya kuongeza dhamana na kupeleka sokoni. Kwa hiyo hiki ni kituo kidogo cha kukusanya maziwa kutoka kwa wafugaji majirani, nachanganya na maziwa ya hapa then nauza. Ndio shughuli ninazofanya hapa kwa sasa hivi.
Na kwa nini hasa uliamua kujikita katika sekta hii ya maziwa? Kuna vitu vingi sana lakini ukaamua kujikita hasa katika sekta ya maziwa ambayo mnahusika nayo zaidi hapa katika shamba hili.
Ya, kwa Tanzania sekta ya maziwa ni ina fursa kubwa, lakini mimi binafsi nilivutiwa na hiyo kwa sababu nilivyokuja huku nilikuwa nafuga ng'ombe Dar es Salaam, nikawaleta huku, nikawa nafuga ng'ombe wa maziwa kutoka na uhitaji wa maziwa. Nilivyofika huku nikawa ninafuga na wakienyeji, lakini nikagundua kwamba majirani zangu wengi ni wafugaji na walikuwa hawana sehemu ya kuuza maziwa. Tulikuwa tunazalisha maziwa, hatuna mahali pa kuuza. Kwa hiyo nikaona kwamba ni vizuri nitengeneze sehemu ya kituo cha kusanya yale maziwa na kuya process na kuyapeleka sokoni. Nilivyofanikiwa nikaona kwamba nilianza, lakini baadaye nikaona kuna changamoto zake kwamba yale maziwa hayapatikani muda wote. Kwa hiyo nikaona kwamba sasa nijikite kwenye ng'ombe wa maziwa pasei ili niweze kupata maziwa ya kuchakata kwa kipindi chote cha mwaka.
Ndio.
Yeah.
Umesema kwamba ulianzia Dar es Salaam na ukaja huku katika maeneo haya ya Turiani. Ningependa kufahamu pia kuna tofauti gani? Naona pia majirani zako pia wanafuga, wamejikita katika hawa ng'ombe pia. Kuna utofauti gani kati ya ufugaji ambao, aina ya ufugaji ambao unaofanya wewe na majirani zako hawa ambao wanakuzunguka katika eneo hili?
Yeah. Nashukuru ndugu mwandishi.
Ndio.
Nimezungukwa na wafugaji wa kabila la Kimasai.
Sawa.
Nimezungukwa nao wengi kidogo, lakini ufugaji tofauti yao na sisi, mie nafuga kwenye eneo ambalo nina eneo la kutosha la kuchungia mifugo. Nina eneo la kutosha la malisho na ng'ombe wangu wanakula sehemu za eneo langu ndani ya shamba langu. Tofauti na majirani wao unakuta hawana eneo la kuchungia, wa kulishia, lakini wana ng'ombe wengi. Kwa hiyo wao wanakuwa na kazi kuhamahama na kwenda sehemu mbalimbali kwenda kuchungia. Kwa hiyo akiondoka asubuhi hajui ng'ombe wake anaenda kula wapi. Lakini mimi nikiamka asubuhi unakuta nimeelekeza vijana kwamba nimetenga eneo hili kwa ajili ya kulisha kwa wiki hii, then baadaye unapeleka sehemu nyingine. Hiyo ni tofauti kubwa ambayo niko nao.
Na ng'ombe wa aina gani hasa ambao unawafuga?
Ya, kama nilivyosema mwanzoni, nimejikita kwenye ng'ombe wa maziwa na sasa hivi nina deal na hao ng'ombe wa maziwa kwa ajili ya kuwapata maziwa kutosha kwa ajili ya kuprocess na kuuza. Kwa hiyo kwa kifupi ng'ombe nao deal nao ni wa maziwa.
Na maziwa.
Na kama unavyojua ng'ombe wa maziwa kwa Tanzania tuna tatizo kubwa la kupata kupata mbegu ambayo ni bora, na eneo hili kuna joto, wanahitaji sehemu baridi, kwa hiyo kuna changamoto zake. Kwa hiyo nimeanza na ng'ombe wa chotara ambao najaribu kuwaboresha ili niweze kupata ng'ombe pia wa maziwa. Kwa hiyo nina deal nao.
Asante sana mzee Erasto, na nimetembelea hapa katika shamba lako, unapakana pia na majirani. Majirani pia na zana unapaswa kujifunza kitu ambacho kitawasaidia katika sekta hii ya ufugaji, lakini pia hasa katika maisha yao. Nini ambacho jamii wanapaswa kujifunza au pia majirani ambao wamekuzunguka kuhusiana na ufugaji huu ambao unaofanya au kuhusiana na mradi huu mkubwa ambao umeweza kuweka hapa, jamii nini ambacho inajifunza?
au wananufaika vipi?
Ya kwanza kama nilivyosema kwamba nimepakana na majirani ambao ni wafugaji na ni wafugaji wa Kimasai.
Ndio.
Wanajifunza mengi na mimi najifunza kwao mengi. Kwa mfano mimi nilivyokuja huku nilinunua eneo, nina eneo kubwa la kunitosha. Wakati huo nilikuwa nanunua, nilikuwa sina upinzani wowote wa mtu kununua kwa sababu alikuwa hawana hitaji ya kununua maeneo. Lakini baada ya kununua eneo na kuwa naliandaa kwa ajili ya malisho, imilifika mahali na wao wakaanza kuiga. Kwa hiyo wakaanza kununua maeneo. Walivyoanza kununua maeneo tukawa na ushindani, kwa hiyo bei za maeneo huku zikawa bei kubwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaenda kushindana kununua, na angalau wameelewa na wananunua maeneo, na baadhi yao wana maeneo ya kutosha kiasi fulani.
Maeneo hayo. Naam.
Hiyo ni moja. Lakini la pili, nilivyokuja huku niliweza kutengeneza kama mlivyoona kule mabanda ya kutunzia hao ng'ombe, na nilivyotengeneza, nilivyowakuta wao walikuwa wanakata miti wanazungushia mahali, then ng'ombe wanakaa pale.
Ndio.
Lakini baadaye ukizunguka majirani wameweza kujenga mabanda mazuri ya ng'ombe na wanatumia kwa ajili ya kutunzia ng'ombe wao. Hiyo ni kitu cha pili. Lakini cha tatu, nilivyokuja niliweza kujenga nyumba ya tofali kwa ajili ya wafanyakazi wangu.
Kazi ya
Sasa nilivyojenga, majirani nao walikuwa wanakaa kwenye nyumba zao za nini, kwa sababu walikuwa wanategemea kuhamahama.
za asili zile.
Lakini wengi wamejenga nyumba za tofali. Ukienda jirani zangu hapa wana nyumba za tofali na bati na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo mimi nasema chochote ninachokifanya hapa wanaiga. Kwa mfano ndama naozalisha hapa madume, naona wao wengi wanakuja kuchukua kwa ajili ya wao kwenda kubadilisha ng'ombe wao ili waweze pia kupata maziwa. Na hiyo imeendea kwamba wanataka kubadilika kwa sababu mimi nakusanya maziwa kutoka kwao na ya process. Nilikaa na kina mama wa Kimasai nikawafundisha namna ya kupata maziwa ambayo ni mazuri, nikawatrain. Baada ya kutrain nikawapa vifaa vya kubebea maziwa. Kwa hiyo wakawa wanaleta maziwa hapa. Kwa hiyo sasa hivi nafuata kwao maziwa, lakini maziwa na yana ubora baada ya kuwaelimisha, na wao wanapata pesa. Kwenye eneo dogo namna hii, kwa wiki unaweza ukawapatia milioni 2, milioni 3 ambao ni mzunguko kwao, ambao ni pesa nyingi kwao.
Ndio.
Hata maisha yao yameanza kubadilika. Kwa hiyo na waume zao wameona kwamba kina mama wanapata pesa na wanasaidia matumizi nyumbani, then wanaona kwamba wana ushirikiano mkubwa kiasi fulani wa kuona kwamba wanafaidika kutokana na huu mradi ulioko hapa.
Mradi.
Na lingine ambalo mimi nimefanya ambalo naweza nikasema kwamba nimesaidia ni kina mama wa Kimasai. Nimeweza kuwaundia vikundi, wana vikundi vyao na wanajadiliana namna ya kuboresha maisha yao.
Ndio.
Na hata wiki iliyopita walivunja kikundi chao, walikuwa na milioni 15 wamegawana na wakaanza tena. Na wengine wameanza kununua mbuzi, wameanza kununua ng'ombe, na sasa hivi wanajikita kuona, baada ya kuona hii pesa wanayopata ni ya maziwa, wanajikita sasa, wananiambia niwatafutie ndama wa chotara ambao ni wa maziwa ili waweze kufuga na waweze kupata maziwa zaidi na kupata kipato chao kikubwa zaidi. Kwa hiyo hata matumizi nyumbani wananunua siku hizi magodoro, wanatengeneza vitanda kwa pesa ya maziwa. Na ukiwauliza wanasema maziwa ndio yametufanya tubadilike namna hii.
Ndio.
Kwa hiyo mambo kama hayo yanasaidia sana jamii. Na lingine ambalo naweza kusema kwamba hapa ninavuna maji ya mvua kwa ajili ya matumizi ya wafanyakazi wangu na mifugo yangu.
Ndio.
Lakini nimeona jirani zangu nao wamekuja wakaniambia wewe unavunaje? Na wao wameanza kidogo kidogo kuvuna maji ya mvua. Kipindi cha kiangazi wanapata maji ya kutosha.
Maji ya kutumia.
Kitu ambacho hawajakipokea sana, lakini naamini watakipokea, tumeanza kuzalisha malisho kwa ajili ya mifugo hasa kipindi cha kiangazi. Baada ya ukame uliotokea miaka mitatu ya huko nyuma, ng'ombe wengi walikufa hapa. Kwa hiyo nikaona kwamba nianzishe mradi wa kulima majani, niwe na stoku ya majani ya kutosha. Nimeanza, wanaangalia angalia, lakini naamini na wao wataingia huko ili kuboresha nini mifugo yao na kuwa na uhakika wa majani kipindi cha kiangazi. Na naamini kama nitafanikiwa huu mradi wa malisho, nikiweza kuzalisha malisho na nikawa na stoku ya kutosha, kipindi cha kiangazi wakija nikiwauzia wakanunua, then itakayofuata wao watalima ya kwao, watakuja kuniomba ni washauri walime ya kwao. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo unaona kwamba yanasaidiana.
Sasa ndugu Erasto, labda nikurudishe nyuma kidogo. Ulieleza kwamba ulianzia ufugaji kule Dar es Salaam ukaja huku, na sasa ningetamani kufahamu kwamba nini hasa kilikugusa ukaamua kujikita katika ufugaji. Nini hasa ambacho kilikuvutia? Maana kuna shughuli nyingi za kufanya, ila ukaamua zaidi kujikita kwenye ufugaji.
Ya, unajua kila mtu ana hobi ya kitu chake, na ili ufanye kitu ukifanye kwa muda mrefu na ukiendeleze hicho kitu unahitaji kuwa na hobi nacho.
Yeah. Ndio.
Mimi na hobi, mimi nimetoka nyumbani, tunafuga, tunalima, kwa hiyo ile hobi nikawa nayo Lakini niseme ukweli kwamba mimi napenda.
Ndio. Ndio, ndio.
Nilikuwa nimekaa misheni kijijini, nimekulia katika eneo la misheni, walikuwa na huduma kama hizo, nikavutiwa na hobi nayo. Kwa hiyo mimi nikaamua nianzishe na niendeleze, na naona pia inanisaidia kwenye kipato. Yeah.
Nashukuru sana. Na tumezungumzia kuhusiana na, uligusia kidogo kidogo kwamba kwa majirani zako kuna ule ufugaji wa kuhamahama, lakini pia kuna ule ufugaji pia mtu anakuwa na ng'ombe wengi au mifugo mingi ambayo hata hajui jinsi gani namna ya kuweza kuitunza ile mifugo. Hebu tuangalie hasa katika swala la ufugaji wa kuhamahama na kuwa na hii mifugo mingi zaidi.
Hii ya kuhamahama ilikuwa zamani, na nimekaa nao wafugaji eneo hili. Tuna mifugo mingi sana. Unakuta mtu mmoja na ng'ombe 800, ana ng'ombe 500, lakini hana sehemu ya kufugia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anaanza kutumia mashamba ya watu na maeneo. Unaona huu mkono wangu nimevunjika, lakini nilivunjwa na vijana wa Kimasai. Ni vijana wa Kimasai walinivunja kwa sababu waliingiza ng'ombe ndani ya eneo langu la malisho, katika kurupushani kuwaondoa, then wakaingiza kwenye vita. Kwa hiyo unaona hii ya kuhamahama kwamba inahatarisha amani katika jamii. Kwa hiyo hiyo ni namba moja ambayo tunaona kwamba ni madhara yake makubwa. Lakini la pili, wanavyohamahama wanatuletea magonjwa mengi sana. Kwa sababu anavyoenda sehemu nyingine anabeba magonjwa analeta huku. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba tuna magonjwa mengi yanasambaa kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa ajili ya nini, ya kile kitendo cha kuhama. Kwa hiyo inatusababishia gharama zinakuwa kubwa kulisha, kunini, kutibu ile mifugo.
Ndio.
Lakini lingine ukiangalia wenzetu wanakuwa na ng'ombe wengi, si kwamba anavuna na anaenda kuuza, asilimia kubwa kwamba ni ufahari, kwamba unavyokuwa na ng'ombe wengi ni fahari, unaonekana na heshima, we ni mtu wa nini.
Fahari.
Kwa hiyo ile bado haijabadilika kwao. Kwa hiyo mimi bado naendelea kukaa nao na huwaga nakuwa na vikao hapa kuwaeleza umuhimu wa kupunguza au kuwaboresha na kuwa na ufugaji wa kisasa. Kama mimi nilivyokuja hapa, walikuwepo, walikuwa na haya maeneo, lakini hakuweza kuyanunua, hakuweza kuyaendeleza, hakuweza kuona kuna umuhimu wa kupunguza vichaka ili majani yaote. Kwa hiyo tunahitaji kuwaelimisha ili waweze kuwa na ufugaji wa sehemu moja, kwa sababu unaharibu pia mazingira.
Ndio.
Zamani nilikuwa nawaambia zamani wakati tumepata uhuru tulikuwa ni watu milioni 9. Eneo lilikuwa kubwa vile vile. Sasa hivi tuko milioni 61. Eneo haliwezi likawa hata siku moja ile ardhi haijazaa, haijaongezeka. Kwa hiyo yale mapori wazee wao walikuwa wanatembelea, walikuwa wanaenda kuchunga na kurudi na kuzunguka, sasa hivi hayapo tena. Kwa hiyo wanatakiwa wabadilike. Lakini kitu pekee ambacho nachokiona wao kuwabadilisha si kwa kuwaambia punguza ng'ombe, kwa sababu unamwambia punguza ufahari wako. Kitu ambacho ni kufanya vitu kwa matendo ili wao waone kwamba kuna manufaa haya, then wataanza kuiga. Wanataka waone, sio kwamba waambiwe. Pamoja na ile elimu, lakini mimi ni Mkristo, mimi naamini kwenye nani, Tomaso.
Sawa.
Wanataka kuwa Tomaso, waone alafu ndio waweze kutenda. Kwa mfano, nimeanza kufuga, ninapata maziwa, wengine wameanza kuona, wanaona kumbe nikiwa na ng'ombe wachache sio lazima nipeleke ng'ombe kila wiki ili nipate ila matumizi. Kumbe naweza nisiuze ng'ombe lakini nikauza maziwa nikapata matumizi. Kwa hiyo ninakuwa na ng'ombe wachache ambao napata maziwa na naweza kuendelea vizuri. Kwa hiyo wanaanza kidogo kidogo, tunaenda nao kidogo kidogo, lakini wataanza kuelewa
Na nilichokiona hapa kwamba lengo la kuhamahama ni kwa sababu ya kutafuta malisho ya mifugo na maji pia.
malisho na maji.
Sasa unawasaidiaje majirani zako katika kuweza kujisaidia wao wenyewe katika kuweza kupata malisho bora, malisho mengi hata kipindi cha kiangazi, lakini pia na maji ya kutosha? Ni elimu gani ambayo unawapatia?
Ya, kama nilivyosema, huwaga tunakutana nao mara kwa mara na nakuwa na vikao.
Ndio.
Kwanza kupata elimu ya kuleta amani hapa. Ni mimi nilivyohamia hapa, kati ya wakulima na wafugaji walikuwa wazikani. Mkulima akifa, mfugaji afiki.
Rafiki hapa.
Mfugaji akifa, mkulima. Lakini baada ya nilivyokuja nimekuwa na vikao mbalimbali, tumekuwa na ushirikiano. Tunaenda vizuri, lakini changamoto zipo. Pamoja na kuhangaika namna hiyo, lakini ndio maana wamenivunja juzi, bado wamenivunja, lakini bado naendelea kukutana nao.
Sawa.
Na hata sasa hivi nimejaribu kuitisha vikao, nategemea wiki ijayo naweza nikawa na vikao na wao kuelezana ili kuona kwamba ni namna gani waanze kubadilika kidogo kidogo. Lakini kitu ambacho naweza nikasaidia ni mimi kama nilivyosema, wao ni wengi ni Tomaso.
Kwa hiyo wanataka waone kipindi cha kiangazi ukute mimi na majani ya kutosha kama nilivyosema, niwauzie na waone ng'ombe wanakufa, waone wa kwangu hawafi kwa sababu ya njaa. Nafikiri wataanza kuiga kidogo kidogo. Mimi nimelima majani super napier, sasa hivi nataka kuanza kutengeneza silage.
Ndio.
Lakini nitakavyoanza kuyavuna, nilivyopanda walikuwa na nini wanashangaa shangaa, lakini sasa hivi naona kuna kama wawili hivi wananiambia, bwana, hii mbegu nitapataje, nitaweza kupandaje? Lakini sasa changamoto iliyopo mpaka sasa hivi, ukimwambia uza, ana ng'ombe 500. Ukimwambia uza ng'ombe 10 uweze kuwa na stoku ya majani, anakuona kama vile haupo. Lakini kile kipindi wanapokufa ukamwambia unaona unaua ng'ombe 100, lakini wakati ule ungeuza ng'ombe 20 ungeokoa ng'ombe 80. Sasa elimu itaanza kuingia kidogo kidogo.
Naingia.
Kwa hiyo mimi nafikiri nikifanikiwa kutengeneza hii center vizuri, itakuwa kama shamba darasa ambalo watakuwa wanajifunza na wanaanza kufanya vitu kama hivyo.
Naona ni tayari ni shamba darasa, ni shamba darasa. Ukiangalia kama una malisho ya kutosha na ng'ombe wana mifugo inaendelea vizuri, hiyo ni shamba darasa tosha. Na nikupe pole ya changamoto ambayo umekumbana nayo hiyo ya mkono hapo, pole sana. Na hebu tuambie kando ya hii, hiyo umetugusia kidogo changamoto ambazo unakumbana nazo hapa katika shamba lako hili, lakini pia katika changamoto ya ufugaji. Kuna changamoto nyingine zote ambazo mnakumbana nazo kama wafugaji?
Ya changamoto za wafugaji ni nyingi, kwa sababu ufugaji ni kitu cha muda mrefu, sio uwekezaji ambao unaenda kuuza na kununua unapata faida yake.
Ndio.
Ng'ombe anapata mimba ni miezi 9, alafu hujajua kwamba atazaa, anazaa mtoto anakufa, hivyo changamoto.
9 hiyo.
Kwa hiyo ziko nyingi, lakini niseme chache kwa eneo langu hapa, nizungumzie kwa upande wangu zaidi. La kwanza ni changamoto bado, pamoja na kutoa elimu na kujenga mahusiano na wafugaji majirani zangu, bado uelewa wanakuwa gumu kuelewa. Wanakuwa gumu kuelewa, na bado naendelea, sijakata tamaa, ili waweze kuona kwamba wewe, mimi sijakulia sehemu ya kuhamahama, na ndio maana nimenunua eneo. Kwa hiyo unatakiwa uhifadhi majani ya kutosha.
Ndio.
Hiyo changamoto ipo, kwa sababu unavyokuwa na hifadhi ya majani ya kutosha shambani, wao wanakuja kuchungia usiku. Saa 8 usiku unakuta kwamba wako shambani wanachungia. Sasa hapo unabidi ulinde usiku na mchana.
Usiku na mchana.
Hiyo ni changamoto moja kubwa, na hiyo pia unajenga chuki pamoja na wao. Hiyo ni moja. Lakini la pili niseme kwamba kuna tatizo la madawa. Kuna baadhi ya madawa kwa kweli hasa ya kuoshea ng'ombe.
Ndio, ndio.
Kuna madawa mengine ambayo hayako effective. Unaleta lakini hayafanyi kazi inavyotakiwa. Hiyo ni changamoto ambayo tunaomba serikali ifanye kazi. Alafu changamoto nyingine ni mambo kama yanahitaji mtaji mkubwa.
Ndio.
Yanahitaji mtaji mkubwa, na huu mtaji unatakiwa ukae muda mrefu. Ni long term investment ambayo inahitajika kuwepo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Pamoja sasa hivi kuna taasisi zinatoa mikopo na nini, lakini bado ile mikopo wanayotoa unakuta haiendani na mazingira ya ufugaji, kwa sababu yanahitaji muda, yanahitaji nini, lakini ile inahitaji kulipa mara kwa mara.
Ufugaji.
Kwa hiyo hiyo changamoto ipo, lakini naamini kwamba serikali inaendelea kuishughulikia. Changamoto nyingine ni kiangazi, ambao ukame unatokea, unakuta hakuna maji, hakuna malisho kabisa. Hapo ndo unapambana na wafugaji wenzako, lakini tunahifadhi na nashukuru hiyo na itatua kwa kiasi fulani. Ndio maana nimewekeza maji kwa ajili ya mvua na kuwa na stock nayo kipindi cha kiangazi uweze kutumia maji na majani.
Ndio.
Eneo hili tuna wakulima wa mpunga.
Ndio, ndio.
Sasa wakulima wa mpunga wakishavuna ule mpunga, asilimia kubwa waga tunachukua yale majani tuna stock. Nilianza kustock na naona majirani nao tunaanza kupigania sasa tena yale majani ya mpunga kwa ajili ya kuweka stock kutumia kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo ni moja wapo ambayo tunajaribu kuangalia kupunguza hizo changamoto kwa namna hiyo.
Asante sana, asante sana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kama unafungua runinga yako hewani, ni kipindi cha makala za kilimo pamoja na ufugaji. Mimi ni Fanuel Tanda, lakini niko hapa na mzee Erasto tukiongea mambo mbalimbali kuhusiana na ufugaji wa ng'ombe hawa wa maziwa, na niko hapa katika shamba lake hili. Hili ni shamba la ng'ombe. Twende mapumziko mafupi, alafu tukirejea tutaweza kuendelea na kipindi chetu hiki cha makala za kilimo na ufugaji. Endelea kubaki nasi.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumerejea tena katika kipindi hiki cha makala za kilimo na ufugaji, na tunazungumzia ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Nirudi tena kwako mzee Erasto. Unahusika na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Tukirudi kwenye sekta ya maziwa, unawezaje kueleza katika nchi hii ya Tanzania hapa, je, bado kuna fursa za kutosha katika upande huo na ambazo kupitia hiyo sekta ya maziwa zinaweza zikakuza uchumi wetu? Karibu.
Ya, nashukuru mtangazaji.
Ndio.
Sekta ya maziwa Tanzania bado ni fursa kubwa sana. Sina data hapa, lakini waga napita pita kwenye mtandao. Tuna asilimia kubwa sana ya maziwa tunaagiza kutoka nje. Kwa maana hiyo hatuna maziwa ya kutosha. Lakini la pili, tunazalisha, wataalamu wanasema karibu asilimia 97 ya maziwa yanayozalishwa hayaprosesiwi.
Ndio.
Sasa hiyo ni fursa ambayo unaweza kuwa nayo. Na ukiangalia sasa hivi matumizi ya maziwa yanaongezeka. Watu wanatumia, na serikali sasa hivi imekuja na programu ya kulisha maziwa mashuleni na nini. Kwa hiyo hizo ni moja hapo ya fursa ambazo tunazoziona kwamba tunahitaji tuwekeze kwenye maziwa. Kwa hiyo fursa zipo nyingi na uchumi unaweza kukuzwa kwa kutegemea hii ya maziwa.
Ndio. Kupitia maziwa. Sasa hebu ni kuongezee swali jingine hapo, kupitia tumeangalia upande huo kwamba uchumi unaweza kuongezeka. Vipi katika wale ambao wanafanya kazi hiyo pia wanahusika na hasa katika sekta ya maziwa, wanaweza vipi kutokomeza umasikini kupitia sekta hiyo ya maziwa?
Ya, wanaweza kutokomeza umaskini kwanza ni kujituma. Ukweli ndio commitment, lazima ujitume.
Ndio.
Kwa hiyo yule ambaye ni mtu mdogo anaweza akachukua ng'ombe wake mmoja akawa anamfuga ndani, anakuwa anakamua maziwa. Kwa mfano pale Dar es Salaam kuna wale wanaofuga zero grazing, wanaenda kusanya majani analeta.
Ndio.
Kama ng'ombe wako akiweza kuzaa, ukipata hata lita 10 kwa siku, ambayo lita moja ni shilingi 2000 kwa pale Dar es Salaam, bado unaweza ukapunguza umaskini na ukajikwamua kutokana na mahitaji yako ya kila siku. Kwa hiyo ufugaji wa ng'ombe wa maziwa upo mzuri na wateja wapo, uhitaji wa maziwa upo. Sasa ni ile commitment ya watu kuingia kwenye ufugaji huo. Na pia tunaweza tukazungumzia kwamba lazima ufuge sehemu za baridi. Tuko kwenye tropical area, lakini pia hata kwenye sehemu za joto tunaweza tukafuga chotara.
Naam.
Sio lazima ufuge ng'ombe ambaye utapata lita 30, 40 huko, hapana.
Naam.
Lita 10, 15 ni ng'ombe ambao unafuga vizuri ndani, unapata lishe na unapunguza umaskini wako.
Ndio.
Yeah.
Naam. Asante sana kwa maelezo mazuri kabisa, ni kwa namna gani kwamba tumeona kwamba tunaweza tukapunguza umaskini. Tuje hapa katika shamba lako hili, una mipango gani na mikakati endelevu kwa ajili ya kuweza kuboresha sekta hii ya ufugaji?
Ya, tamanio langu kama jina linavyosema, linasema Kigobe Farmers Center.
Ndio.
Nilikuwa natamani iwe center ya kilimo ambayo naweza kuitumia na watu wengine wajifunze. Mimi mpango wangu ni kuboresha hawa ng'ombe wa maziwa. Sasa hivi ni chotara ili niweze kupata ng'ombe ambao nazalisha hapa, niweze kutumia mimi na pia niweze kuwapa na watu wengine, niweze kuzalisha kwa ajili ya kuuza waweze kupata. Hiyo ni moja wapo. Na nilikuwa na kijana mmoja nilienda kumfundisha kwenye artificial insemination ili tuanze kuboresha hawa. Lakini la pili nilikuwa na nimeshaanza, nimechukua mkopo, nimeshaanza na naendelea nao kwa ajili ya kuzalisha malisho specific kwa ajili ya ng'ombe wangu, lakini pia kwa ajili ya biashara, kwa sababu walionizunguka wanahitaji sana ya majani.
Ndio.
Kwa hiyo nitazalisha majani kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo hiyo ni mambo kubwa. Lakini la tatu nitaingia kwenye sekta ya processing ya maziwa, kwa sababu ukiangalia taarifa zinavyozungumza ni asilimia 95, 97 ya maziwa hayaprosesiwi, na maana mengine labda yanaharibika, yanafanyaje. Kwa hiyo nitatengeneza center ya kukusanya maziwa na kuya process. Hayo ndio mambo yangu ambayo nataka nifanye matatu kwenye upande huo.
Ndio.
Yeah.
Ya, nimevutiwa sana na hicho kipengele ya kwamba cha kuanza kuandaa chakula cha mifugo, majani yale unaandaa vizuri kabisa ambayo unaweza ukatumia kwa baadaye. Nadhani inaweza kuwasaidia pia wakulima wafugaji katika kuweza kuendelea kuweza kuboresha sekta hiyo ya ufugaji. Turudi tena hapa kwamba nini ambacho unaishauri serikali kupitia Wizara ya Mifugo pamoja na Uvuvi ili kuweza kuboresha sekta hiyo?
Ya, nashukuru. Kabla ya kuwashauri niwapongeze.
Ndio.
Niseme ukweli, sekta ya mifugo, nikizungumzia upande wa mifugo, wanajitahidi sana serikalini. Wana dawati la private sector ambao wanajaribu kushirikisha private sector kwenye hii sekta ya mifugo. Ino inalo vizuri. Lakini wana program ya malisho, waliweza kuja kutembelea, watu wa wizara walishawahi kufika hapa kutembelea na kuona navyofanya na kushauri. Hayo ni mambo ambayo tunayapenda na tunaendelea nayo. Lingine ambayo niwapongeze, wamekuja na program ya artificial insemination, ni kutumia kupandisha ng'ombe kutumia mpira ili tubadilisha wa ng'ombe tuweze kupata ng'ombe bora zaidi. Hiyo pia ni programu ambayo imepita na sasa hivi bado ipo kupitia halmashauri ya Mvomero, na tunapata wanakuja, unalipa hela kidogo sana ya gharama ya yule mtu, lakini mbegu na zile homoni na nini wanatupa bure. Kwa hiyo hiyo ni wapongeze na nishukuru. Kitu ambacho ningewashauri wanavyoanzisha project kama hizo, wafanye monitoring evaluation. Kwa mfano hii artificial insemination, wamekuja wamepandisha ng'ombe, lakini tuwaombe wafuatilie sasa kwa karibu. Je, wale ng'ombe wamepata mimba? Na kama wamepata mimba, wale watu wanaendeleaje na hawa ng'ombe wako wapi? Hilo naliona kama halipo sana. Lingine ni waombe, eneo hili kuna tatizo la magonjwa ya mbungo. Nilikuwa naomba sana haya madawa ya kuogeshea. Sasa hivi madukani kila unaponunua ukipuliza yanakuwa ni shida. Nini? Anakwambia weka cc 5, lakini unaweka cc 15, lakini bado haiperform.
Ndio.
Hilo tunawaomba sana watusaidie ili tuweze kutusaidia. Na sio hilo tu, pamoja na madawa mengine, kwa sababu ugonjwa unavyotokea ukitibia unadhania umetibia dozi inayotakiwa, lakini the quality ya ile dawa haifiki hapo. Kwa hiyo tuwaombe watusaidie kulisimamia. La tatu ambayo nilikuwa na shauri, wawe karibu kwenye hizi chanjo.
Naam.
Chanjo za mifugo naomba wawe karibu, na tunanunua, lakini tuna tatizo kubwa la handling ya zile chanjo, kwa sababu zinatakiwa ziwe sehemu baridi, ziwe nini. Kwa mfano Mvomero hii kila siku umeme unakatika. Sasa mtu anakuletea chanjo, unajiuliza hivi alikuwa anaweka wapi? Ukimchungulia hana generator. Sasa anakuletea anachoma, lakini effectiveness yake unakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo kwenye chanjo nilikuwa ni waombe serikali wasimamie. Na mimi binafsi serikali wameanza kutoa kwa private wasimamie zile chanjo. Nilikuwa naomba kati ya vitu ambavyo serikali wanatakiwa wasimamie wenyewe ni hii ya chanjo na namna ya handling. Tuna maafisa huku ugavi, huku vijijini, tuwaombe wao wasimamie, kwa sababu wao wakisimamia, ikiwa imeharibika hawatatuletea, watatupa. Lakini kwenye private, sio kwamba siwaamini, tunaaminiana, lakini ile ikiharibika ukumwambia katupe na government isubsidize pale, tunapata changamoto. Kwa hiyo ni waombe watusaidie kwenye hilo.
Naam. Sasa tumezungumza upande wa mifugo, tuje katika sekta ya maziwa. Nini ambacho unashauri?
La kwanza nalo shauri serikali, tuwe na wataalamu wa maziwa zaidi kupima quality ya maziwa. Walianzisha programu ya kuwa kwenye halmashauri kuwe na afisa wa maziwa, lakini nyingi hata hapa Mvomero kwetu hatuna. Kwa hiyo hatuelekeze. Lakini la pili, tuna tatizo la vifaa vya processing ya maziwa.
Ndio.
Vitu vyote vingi, matenki, manini tunaagiza kutoka nje. Lakini zamani nakumbuka wakati nakuwa kulikuwa na metal box. Ile kiwanda cha metal box wangeweza kutengeneza hii. Hizi keni za lita 50 tunanunua kutoka India, kutoka China, tunalipa 300,000, 400,000, lakini tungeweza tukazitengeneza hapa tukawa nazo.
Ndio. Hapa.
Kwa hiyo tuombe serikali watusaidie. La tatu ambalo nilikuwa nawaomba pia, wanatoa force tutumie vifaa ambavyo ni standard kutoka nje, lakini stili kwa kuanzia na havipo. Sasa unakuta bodi ya maziwa wanasimamia ile sheria, lakini je, utekelezaji wake ukoje? Je, hivyo vifaa vinapatikanaje? Na ni namna gani wanaweka nguvu gani kushirikiana na SIDO na wapi ili tuweze kupata vifaa vya bei nzuri. Kwa mfano gari sasa hivi kuagiza gari ni zaidi ya milioni 300, 400. Ni wangapi tunaweza kununua? Alafu anakuambia usisafiri ishe maziwa kutumia gari nyingine zaidi ya hiyo.
Kwa kunakuwa na gari maalum kwa ajili ya kusafirisha.
Kuna gari maalum na lazima ulisajili na unalilipia. Sasa ni wangapi tunaweza tununua hilo gari milioni 300, milioni 400?
Ninakushukuru sana Mzee Erasto katika kipindi hiki cha makala za kilimo na ufugaji, na tulikuwa tumejikita zaidi katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na tukaingia kidogo katika maziwa, ambapo kipindi kijacho, mpendwa wa mtazamaji na msikilizaji, tutajikita zaidi katika uchakataji huo wa maziwa. Mimi ni Fanuel Tanda na asante sana kwa nami katika kipindi hiki cha makala za kilimo. Mungu aweze kubariki.